Tu kwa ajili ya kutimia majira ya saa 2 kamili za asubuhi.
Kutimia saa 2.
Nikupe hongera sana wewe ambaye umeanza pamoja na sisi majira ya saa 1 na mpaka sasa hivi bado unazidi kutembea pamoja na sisi, ukiwa unahakikisha kwamba siku yako inakuwa nzuri, siku yako inakuwa yenye amani, siku yako inakuwa ni yenye furaha. Mary Gabriel siachi kutaja kwa sababu kuna mtu ambaye ndo kwanza amejiunga na sisi muda huu anatutazama lakini hajui ni nani huyu, nani huyu, nani.
Mhm.
Naitwa Mary mwana wa Gabriel Grace.
Mhm. Yes.
Muda wetu unazidi kwenda na bado tuna vitu vingi kweli kweli kabisa.
Muda wetu vingi na vizuri kabisa, alafu tunaona muda unasonga, yaani mpaka natamani hata kusimamisha masaa jamani, kwa mambo mazuri ambayo yanakuwepo mahali hapa.
Mm.
Ni Grace David yuko mahali hapa.
Mm. Mm.
Aha, ninakukaribisha sana. Nitasoma kuna meseji chache hapa.
Mm.
Kuna huyu anasema nabarikiwa sana na nyie, natokea Kiloleli, naitwa Neema Haruna. Na mwingine hapa anasema hivi kwamba mmeanza vizuri sana na yani sibanduki kwenye kipindi mpaka kiishe.
Amen. Kabisa. Unaanzaje?
Jackson kutoka Buhongwa. Asante sana wote mliotuma komenti zenu, na sisi tunaendelea kuwa pamoja.
Mm.
Sasa Mary bwana, ndugu yangu, tuna mgeni.
Mm. Ehe.
Yaani unajua mpaka nashindwa niseme nini.
Mgeni mwenyewe.
Yaani unajua amedamshi, tunasema kadamshi.
Hatari kweli kweli.
Yaani hatari sana. Sijui ungependa kumuona kama mimi, unaona nina tabasamu zito kabisa, maana yuko pembeni yangu hapa mkono wa kushoto, ndio maana nina tabasamu lote hili.
Mm, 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 mm.
Yaani amependeza, amedamshi.
Hatari, hatari, hatari.
Sasa tunakwenda kumsikiliza.
Na leo mgeni wetu, yani muonekano wake ni tofauti na muonekano wa siku zingine zote.
Yes.
Kwa hiyo naamini hata wewe ambaye utamuona utakuwa surprised kidogo. Yaani muonekano wake ni hatari kweli kweli.
Sana sana.
Ni kama vile tunakutekenya ili uweze kujua ni nini, tukuweke sawa kwa sababu ni mgeni ambaye yuko na vitu vingi, ana vitu vingi kabisa vya kukuelimisha, vitakubariki, vitakufundisha na vitakutoa hatua moja na kwenda hatua nyingine.
Ndio. Kwenda nyingine.
Mgeni wetu kadamshi kweli kweli jamani.
Kadamshi sana sana.
Tumkaribishe, karibu sana mgeni.
Na watazamaji wamuone.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana mtangazaji. Habari ya asubuhi.
Amen. Ni nzuri kabisa.
Nzuri
Nashukuru.
Umependeza mno.
sana.
Mungu ni mwema kwa sababu sisi wote ni mabibi harusi wa Bwana.
Yes.
Siri ya kupendeza kwako.
Kwa Mungu anatupamba. Yesu Kristo kwa sababu alinipenda.
Mm.
Ndio tunaona nipendeze, niweze kuonekana vizuri, maana Yesu amenipenda.
Amina.
Kwa hiyo Yesu ni mwenye upendo.
Yesu ni mwenye upendo.
Mungu katupenda sote.
Katupenda kuliko vitu vingine vyote vile.
Sasa sisi mbona hatudamshi hivi Mary?
Akajitoa uhai wake.
Hatudamshi tuvae hivyo.
Hivi shera tudamshi kama yeye, maana Yesu katupenda sote.
Ni kweli Yesu kawapenda wote, na huu ni ufunuo tu kwamba sisi sote tunapaswa kuwa vizuri, tunapaswa kupendeza, tunapaswa kumwakilisha bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe katika harusi ya mwana kondoo.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuvaa hivi, kuonekana hivi ni kwa sababu napenda kila mmoja apate picha kwamba yeye ni wa thamani, yeye ni wa muhimu, yeye ni wa maana, yeye amependwa na Yesu aliotoa uhai wake kwa ajili yake.
Mm. Mm. Mm.
Naam, kwa unawaambiaje watazamaji wanaokutazama kwamba na yani umtoe kama alikuwa chini anasema labda mimi, labda Mungu ameniacha, hanijali, labda kwa mapito anayopitia, labda anasema yani mimi niko peke yangu peke yangu tu. Unamtia moyo kivipi?
Biblia inasema tangu zamani Mungu alitafuta kukaa na wanadamu.
Mm.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 26 Biblia inasema kwamba Mungu akaona si vema akae mbinguni peke yake, lakini akasema tumfanye mtu kwa ajili yetu, kwa sura na mfano wetu, akaishi, akatawale, akamiliki, akazae na akaongezeke.
Mm. Mm.
Hivyo akamfanya mwanadamu.
Mm.
Baada ya kumfanya mwanadamu, Mungu alikuwa anatafuta ule ushirika ambao mwanadamu anaweza kuwa nao yeye pamoja na Mungu wake. Lakini kwa sababu ya shetani, mwanadamu alipoteza ule utukufu, akajikuta amefukuzwa katika bustani ya Eden. Na baada ya hapo Mungu siku zote amekuwa akitafuta namna ya kumfikia mtu mmoja ili aweze kuonesha upendo wake kwake. Akaanza na kina Ibrahim, akaanza na kina Isaka na kina Yakobo. Siku zote anatafuta namna ambavyo anaweza akaishi na mwanadamu. Mwisho wa siku akaona kwamba yote haya hayakuleta matokeo.
Mm.
Damu zote hizi, maagano yote haya hayakuleta matokeo. Akaamua kumtoa mwanawe Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya mtu ambaye ananiangalia pamoja na sisi sote hapa.
Mm. Amina.
Yes.
Akatoa sasa damu yake akasema, kwa kupitia Yesu Kristo nitaweza kujinunulia watu wote wa kila kabila, wa kila lugha, wa kila jamii na kila aina ya watu hapa duniani kupitia Yesu Kristo.
Mm.
Yes.
Kwa tukapata ule ushirika tena kupitia Jina
Mm.
Jina la Yesu.
na kifo cha Yesu Kristo pale msalabani.
Mhm.
Na ukiangalia katika Ufunuo ya Yohana pia nasema katika Ufunuo ya Yohana, ningependa kusoma ile andiko kwa msikilizaji wangu mmoja anayenisikiliza, 21 mstari wa kwanza akasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Mm. Mm.
Nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Mhm.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Hapa napata ufunuo kwamba kumbe Mungu katika process zote za tangu mwanzo mpaka ufunuo alikuwa anataka kitu kimoja tu, akae pamoja na mwanadamu.
Mm.
Na hii inasema bibi harusi akawa amewekwa tayari kama yani ule mji wa Yerusalemu umepambwa tayari kama bibi harusi.
Mhm. Mm.
Na sauti inasema kwamba tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Na anasema nitafuta kila chozi katika uso wa kila mwanadamu aliyelia, aliyehuzunika, aliyeomboleza kwa sababu ya mateso ya shetani.
Mhm. Mm.
Kwa nikisoma ile andiko nasema kumbe Mungu mpango wake siku zote tuweze kuishi naye.
Mm. Mhm.
Nataka nimtie moyo mtu mmoja ambaye anatutizama.
Mhm.
Anasema nina machungu, nina huzuni. Napoongea hivi naona watu wengine wanahuzunika kwamba maisha yangu sio mazuri. Labda nateseka na ndoa, nateseka na watoto, nateseka na uchumi, nateseka na magonjwa. Mbona Mungu wangu hayupo? Napenda nikwambie msikilizaji wangu, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Yeye yuko tayari kukaa na wewe, yuko tayari kukupendezesha, yuko tayari kukusaidia. Baada ya maneno haya tutaomba baadaye kidogo.
Yeah, ndio, ndio.
Kabisa. Bibi harusi kapendeza kweli kweli, ameongea vitu vingi, ndio maana nilikwambia kwamba kile ambacho atakizungumza yeye kwanza kitakubadilisha, kwa sababu tayari ameshakugusa wewe ambaye umevunjika moyo, wewe ambaye unajiona kwamba hauna thamani. Unajua kuna watu wengine ambao yani hata akiambiwa nini anajiona kwamba sina chochote, sina thamani, sina chochote. Yani tayari yeye ameshajihesabia siku, yani ikipita siku moja, ikipita ya pili, anasema asante Yesu, kwa sababu tayari ameshakata tamaa. Ndugu jamaa na marafiki wakimwambia kwamba no, we bado ni mtu, we bado unatakiwa kupiga hatua ufike sehemu fulani, anaona kama vile wanamjoki, yani kila kitu yeye anaona ni utani tu, kwa sababu tayari amejeruhika moyoni, tayari amani yake haiko sawa, kila kitu kimevurugika.
Ni utani tu. Mhm.
Kwa hiyo kupitia kwa Pastor Loveness Fungo kuna
Loveness Fungo.
Loveness Fungo.
vitu vingi kabisa ambavyo umejifunza, lakini pia vile ambavyo amependeza na nini.
Utavipata. Vile sana, amependeza sana. Yaani hata watu wanavyomtazama na vitu anavyoelimisha kuhusiana na Mungu, vitu ambavyo anatuvusha, anatutia moyo kwa vingi, unajua watu wanavipokea vizuri kwa sababu wanaona. Unajua mtu usimwambie mtu usiibe alafu wewe umekaa kaa tu kiwiziwizi, hapana. Kwa hiyo inabidi kwanza wewe uwe vizuri, ili ndio maana uambie watu. Anasema sisi sote ni mabibi harusi. Aha, na yeye akapenda kwamba awe hivyo. Ili ujumbe ufike kwa uzuri kabisa. Anatupa maneno mazuri ambayo ni ya Mungu na anatufariji. Kweli kuna watu ambao wana matatizo mengi,
Sisi sote ni mabibi harusi, afu yeye sio bibi harusi.
Yeah. No, sawa. Kuna watu ambao wamejeruhiwa na nini, lakini wanapata moyo, wanaona namna gani nyingine ya kuvuka meli kutokana na majaribu na nini, kwa sababu tunatiwa moyo.
Wanapiga hatua.
Maneno ya Mungu ni mazuri sana, na Mungu mwenyewe anasema katika neno lake, neno langu likae ndani sana, likae ndani yetu sana, yani kwa wingi tulifahamu sana katika akili zetu, ili litusaidie unapopita katika matatizo uweze kuvuka, kwa sababu ya maneno ya Mungu yako ndani yako.
Amen.
Lakini maneno ya Mungu yakipungukiwa, ukiwa hauna maarifa au maneno ya Mungu, husomi Biblia, ukipita katika majaribu unakutana na vitu vingi na unaweza kuanguka.
Kweli.
Lakini kama una maneno ya Mungu, unasoma Biblia, unasoma neno la Mungu vizuri kabisa, vitakuvusha na vitu vingi, utavuka vitu vingi sana kupitia neno la Mungu.
Kabisa. Unaendelea kubarikiwa na kwa muda huu, hebu Pastor tukuachie kidogo muda uweze kusema na watu ambao wanakutazama, na baada ya hapo, kwa sababu muda wetu unakimbia sana.
Utaomba pia. Yes, unakimbia sana.
Nitasema nao kwa muda mfupi sana. Biblia inasema ya kwamba tazama nasimama mlangoni, nabisha hodi. Mtu yeyote akisikia sauti yangu akafungua moyo wake, mimi nitakuja kwake, nitakaa kwake, nitafanya makao ndani yake, mimi nitakuwa baba yake na yeye atakuwa mwanangu.
Kabisa.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya mtu kutengenezwa na Mungu, Ya mtu kusaidiwa na Bwana ni lazima afungue moyo wake, akubali yeye mwenyewe kwamba nakukabidhi Yesu njia zangu.
Mm. Fundisho. Mm.
Una dhambi ni sawa, Yesu anaweza kukusamehe.
Mm.
Una machungu ni sawa, Yesu anaweza kufariji. Lakini fungua kwanza moyo wako, mkabidhi Yesu njia zako, atayanyosha mapito yako.
Mapito yako yote.
Na baada ya kumkiri Yesu na kumpokea Yesu na kuokoka, basi unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Na sio tu mwana wa Mungu, unasubiriwa kwenye harusi ya mwanakondoo.
Yes. Mm.
Kama vile ambavyo bwana harusi hapendi kumwacha bibi harusi katika tukio, hatua moja hadi nyingine, anapenda atembee na bibi harusi wake.
Mm.
Vivyo hivyo na Yesu katika maandiko anataka siku zote awe na sisi. Kwa msikilizaji wangu, mtazamaji wetu, ampe Yesu nafasi kwenye maisha yake,
Kabisa.
Mhm.
aingie, ayabadilishe.
Mm. Maisha.
Nataka niombe na wewe ambaye unanisikiliza.
Mhm.
Unaweza ukasema mimi mama mchungaji ama ni Pastor Loveness, nisaidie, siwezi kujua namna ambavyo nitamruhusu Yesu aingie kwangu.
Mhm.
Unaweza ukamruhusu Yesu kwa kusema maneno haya kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nisamehe dhambi zangu, niokoe kuanzia leo, nifanye kiumbe kipya, nifanye kwa bibi harusi wako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Kwa kufanya hivyo umeshakubali kumpa Yesu nafasi katika maisha yako.
Amina.
Mhm.
Ni ahadi ya Mungu kukutengeneza na kukusaidia. Mungu na akayaondoe machungu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akayafute machozi yako. Amesema hakutakuwa na chozi, atafuta kila chozi katika jicho la mtu mmoja ambaye ataweza kufanikisha kuingia mbinguni.
Kabisa.
Mhm.
Jitahidi Yesu akakufute machozi yako. Ujapolia sana, mlango wako uko karibu na kufunguka.
Amen.
Watu wanasema itapoendelea sana usiku, asubuhi yako imekaribia kupambazuka.
Mm.
Mpe Yesu nafasi kama ambavyo umempa, amini kwamba yeye yuko upande wako na Mungu hatakuacha, atakufanya bibi harusi mwema uliyependeza sana kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo.
Mm, kabisa.
Amina. Wanasema katika kila jaribu, ilo jaribu basi ni daraja la
Amen.
La kuvuka.
wewe kuvuka na kukupeleka sehemu nyingine nzuri kabisa.
Ndio.
Amen.
Pengine wanakupataje mtu anahitaji kufanya kitu na wewe, kwa sababu ninavyokuangalia naona fursa nyingi.
Mm, sana sana.
Kuna mtu mmoja ana saluni yake,
Yes.
Mhm.
lakini pia at the same time ni ana mashela na nini na anakodisha ama anauza, anatamani kwamba watu waende pale wajipatie mashela, wana saluni na nini.
Mm-hmm.
Kwa mfano ikitokea fursa, kuna mtu anahitaji kukuvalisha sasa bibi harusi bonge la shela udamshi,
Mm, kuku udamshi vizuri. Ehe.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
akupambe.
Nashukuru kwa opportunity kama hiyo. Kwanza kabisa, kabla hata ya kudamshi na kupendeza, kuna namna ambavyo utaweza kunisupport ili kipindi hiki kiendelee kuwa hewani.
Mm.
0767 211 001. Utanipata kwa namba hiyo, ukinitafuta tutaongea vizuri na utakuwa umesaidia watu wengine kuisikia Injili. Lakini kwa yule ambaye anajisikia kusupport kwamba mama Pastor Loveness Fungo, basi angalau uonekane zaidi ya hivyo, napatikana kwa namba hizo hizo.
Kabisa.
Karibuni
Mhm.
Kabisa.
sana kusupport kazi ya Bwana.
Mm, asante.
Kabisa. Kupitia 0622500199 unaweza ukadondosha ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho umekiona kupitia Pastor Loveness Fungo, ama Instagram unaweza ukaingia pale ukaandika Gospel Light TZ and then ukaona vitu vingi ambavyo tayari tumeposti hapo.
Mhm.
Una chochote cha kuweza kucomment, basi una comment hapo.
Mm.
Baada ya hapo tutakuja kusoma. Tunakuwa tena break kidogo, baada ya hapo tunarejea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba, hatumwachi mtu hata mmoja.
Ndio.
Kupitia kipindi cha Gospel Light, Barmedastv TV.
Kipindi ambacho kitamulika masuala kadha wa kadha kupitia Gospel Trendings and Updates, Gospel Choice, Events,